Nimeshuhudia zaidi ya watoto wanne watano wamelawitiwa katika kata hii, lakini hakuna ufumbuzi wowote ambao umefanyika aidha kwa kumfunga mtu au kwa kumpiga faini. Mheshimiwa, kero hiyo imekuwa sana ni kero katika kata hii.
Niwaombe sana ndugu zanguni, wazazi walindeni watoto, jengeni urafiki kwa watoto wenu ili watoto wawaeleze madhara wanayopata huko njiani wanapoenda shule na kurudi, watawaambia. Na bahati mbaya sisi wazazi hatuwafuatilii watoto, tuko bize na kilimo cha tangawizi, hatuna muda wa kukaa na watoto wetu. Watoto wetu wameingia kwenye hivyo vitendo, na wakati mwingine sio kwamba wanapenda, wanatishwa na hayo mabazazi. Tunakaa na watoto miezi 9 tumboni, kuna jitu limekuja limemlawiti mwanao. Hivi kweli unaenda kukubaliana na mtu ambaye amelawiti mtoto akulipe hela kesi iishe? Mnafanya dhambi kubwa sana, na huyo mtoto baadaye atakuja kukuchukia tu. Mtajenga kizazi ambacho kina uhasama mkubwa sana na wazazi. Kwa hiyo niwaombe sana, niwaombe sana, msiwafiche hawa mabazazi. Wapo